Andikaje hapa?
Hapa pameandikwa wazee wa mwewe. Yaani kwa maana ni ndege, wazee wa ndege tunatembea kwa njia ya ndege.
Maana yake nini?
Hapa napo wenyenchi Tanzania. Unajua wenyenchi ni Yanga. Ngoja nikuelimishe kidogo. Maana unajua watu, kuna siku moja nimesikia eti waziri mkuu akisema jamani Simba ni wenyenchi. Hapana, anawadanganya. Tunaambiwa akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usichukue kitu kama dodoki. Soma hapa. Pameandikwaje hapa? Wenyenchi watua na mfua, na mfua iko wapi?
Ipo Singida hii.
Iko enzi hizo. Sasa hivi nafua inaitwa na mfua sasa hivi.
Inaitwa Ali.
Inaitwa CCM Lit. Kwa hiyo enzi hizo. Kwa hiyo waziri mkuu inawezekana amechukua hii akasema acha niingiza madunduka mjini. Nikamwambia Simba wenyeji. Simba ni nyara, kama Simba atakuwa mwenyeji, je faru, je twiga, je pundamilia atakuwa nani? Simba ni nyara ya serikali. Ukikuta kucha Simba mfukoni miaka 30 unajisaidia kwenye ndoa, hamna msamaha rais wala waziri mkuu. Kwanza kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenyeji kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Lakini sasa hivi ikulu yangu ndogo iko wapi? Babati Manyara, sehemu moja inaitwa Galapo.
Bana, Ibutu umeagiza na suti au?
Yaani hivi imekuja moja kwa moja, afu bei yake mpaka uchukue nani ile kwenye simu huwezi kujua thamani ya hii suti mpaka uchukue kwenye mashine ile kubwa ndio unapiga unaweza kupata. Pesa nyingi. Ah, hizi pesa ni nyingi. Oh, yo, yo.
Bana mzee umejilipua leo unatoka hapa.
Ah, kwa sababu usiogope kwa sababu hao jamaa tuna deni nalo. Maana kuna siku moja wakati Profesa Nabi akawa anafundisha akatufunga bao mbili. Lakini Nabi alipocheke akasema leo nacheza na Simba, lakini sasa naweka ule mziki wangu mfulu, alafu nawaambia wachezaji wacheze chini ya kiwango, kwa sababu sema nikiweka wachezaji kama kawaida jamaa Nigeria kwa anatusoma Rivers. Akasema acha, akajiuliza je, Simba kweli akinishinda leo kwani atakuwa pale juu? Akajiuliza akapata jibu akasema kumbe hata kama Simba atanishinda leo ni sawa sawa na mashine ya kusaga. Inanguruma kutwa nzima lakini isogee. Akatupiga mbili lakini ameenda wapi? Hana hata kikombe cha kahawa, tumebeba vyote vyote, tumewachia vijiko tu. Hapo sasa hivi kazi yao wamepangwa, ndio mpaka Ahmed Ally akawapangia. Akasema mashabiki wote wa Simba wale wenye umri mkubwa Dar es Salaam, wale wenye umri wa kati Morogoro, wale vijana vijana Kahama na Longido kwenda kuchunga ng'ombe za Mayele. Hawana kazi. Pale Dar es Salaam tukaona kiongozi wao Babu Onyango, Dar es Salaam nani Morogoro kiongozi wao Enonga Baka mkuu wa Mayele. Pale nani Kahama na nani alikuwa anaitwa Papa Usman Sako Mgoro wa Gidasi Babati hiyo.
Mbona miwani mbili mbili?
Ndio maana hii ni kipai mpaka Putin namuona rais wa Russia. Hii ni kiwai ndani ya Afrika tu.
Bana
Unbeaten 49. Katika hizi unbeaten 40 ziko timu nne ta Afrika. Hawa Simba wapo. Simba unbeaten si tuko hapa na hawa nyara za serikali wako hapa. Alafu pia tumeambia hivi, ukitaka kumuua Simba kwanza upate kibali mali asili. Kinyume na hapo wewe jangili wenyewe ndio miaka 30. Hamna msamaha rais wala waziri mkuu. Simba ni
Sasa uko tayari kumuua Simba, una kibali?
jana nimetafuta mpaka nasubiri mpaka saa 9:30 atutupa. Kikitoka kibali, Simba tena tunamwambia tutapomuua Simba tunamwambia tunamlenga kwenye masikio chap chap kwenye matundu yale asili.
Unamjua Kibu Dennis mkandaji?
Kibuyu atakuwa kibuyu leo, kuna Baka, kuna yao yao. Wewe achana naye.
Bana mzee wangu mimi nataka nikupe mchongo wa Shabiki Bingwa.
Haya nipe.
Unaijua Shabiki Bingwa?
Mimi sijui wala sina habari nayo.
Shabiki Bingwa bwana imezinduliwa kwenye kibegi namba 2 cha mtani wako.
Kile kifuko cha waganga kienyeji walikuwa kutambika Kilimanjaro ndio.
Sawa eh? Ehe. Sasa kwenye kile kibegi bwana imezinduliwa kitu inaitwa Shabiki Bingwa. Kwenye hiyo Shabiki Bingwa wewe unayo nafasi kwanza ya kuchukua maokoto. Unajua maokoto?
Maokoto ndio mpunga.
Maokoto ni nini? Maokoto pesa.
Si ndio maana yake nakwambia mpunga wa wapi wewe?
Kwa hiyo maokoto pesa. Kwa hiyo kwenye Shabiki Bingwa pale kuna maokoto.
Ndio.
Lakini kwenye Shabiki Bingwa una nafasi ya kusafiri na mnyama Simba akienda katika mechi za kimataifa.
Ni sawa sawa kwa sababu nikisafiri pale TANAPA, mimi kama TANAPA pale jangili asogei, niko pale na Simba yuko hapa. Jangili asogei pale nalinda. Nyara serikali. Maana unaambia ukiwaua Simba wote ukamaliza kuwaua tena hao Simba wenyewe wanatoa Red Lion ni adimu. Wanapatikana pale Bunju Zoo na Msimbazi Zoo dunia nzima kama dini ya Tanzanite. Kwa hiyo Simba kidogo kumalizia kuuawa hapa. Waje kuangalia nisa. Waje waangalie zile ng'ombe za Mayele na ng'ombe za Masai. Haiwezekani. Simba ni nyara ya serikali. Full stop.
Bana, asante sana mzee wangu.
Oh, nashukuru wenyewe.